Letu, nyumbani kwetu, tumepewa na Mungu, fahari yetu, hazina yetu, tumejengwa kindugu, utu wetu, lugha yetu, alama za tunu zetu, ardhi yetu, urithi wetu, zilikofichwa mali, akulinde Mola, akulinde.
Katika kusherehekea miaka 63 ya uhuru wetu wa Tanzania bara tarehe 9 Desemba, Manispaa ya Ubungo tunathamini tulipotoka, tulipo na tunapokwenda, na leo tunaangazia miradi mbalimbali ya kimaendeleo iliyofanyika na kuleta tija kwa jamii ndani ya halmashauri yetu ya Manispaa ya Ubungo.
Tanzania yangu, nakupenda na kuombea.
Miaka 63 ya uhuru inaashiria ujenzi na mapinduzi makubwa katika sekta mbalimbali za kimaendeleo, na leo tutajikita kuangazia miradi ya shule, miundombinu ya barabara, vituo vya afya, usafiri, utoaji wa mikopo kwa makundi maalum na kadhalika. Ndani ya miaka 63 ya uhuru, Tanzania ndiyo nchi pekee barani Afrika iliyoshuhudia kwa mara ya kwanza nchi ikiongozwa na mwanamke. Mwanamke huyu hodari, mama na kiongozi mkuu wa nchi, ameipaisha Tanzania na kuifungua zaidi ulimwenguni. Daktari Samia Suluhu Hassan katika kipindi chake cha uongozi katika awamu yake ya 6, tunajivunia kwani wilaya ya Ubungo pekee imepokea zaidi ya shilingi bilioni 104 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi katika sekta mbalimbali. Katika sekta ya elimu, Ubungo imepokea jumla ya shilingi bilioni 29 ambapo bilioni 19 zimetekeleza miradi ya elimu sekondari na bilioni 10 kwa ajili ya elimu msingi. Katika fedha hizo zimesaidia pia katika ujenzi wa shule maalum ya wasichana ya mkoa wa Dar es Salaam ambayo imekuwa ni shule pekee ya mfano na ya kuigwa nchini Tanzania. Shule hii ni moja kati ya shule 26 za sekondari za wasichana za sayansi zilizojengwa nchini ili kuongeza fursa za wanafunzi wa kike kusoma masomo ya sayansi. Shule hizi zinajengwa kupitia programu ya uboreshaji wa elimu ya sekondari SEQUIP. Katika mkoa wa Dar es Salaam kupitia SEQUIP pamoja na shule hiyo maalum ya wasichana, shule nyingine tatu zimejengwa ikiwemo shule ya Msakuzi Sekondari, Ubungo NHC na shule ya sekondari King'anzi. Lengo ni kusogeza huduma ya elimu za sekondari karibu na makazi, hivyo kupunguza umbali wa wanafunzi kwenda na kurudi shule. Ujenzi wa shule zote nne kwa ujumla ndani ya manispaa ya Ubungo umegharimu zaidi ya shilingi bilioni 5 na milioni 800. Mpaka sasa shule ya wasichana ya mkoa wa Dar es Salaam imekamilika kwa asilimia 99, ambapo hadi kukamilika kwake imetumia jumla ya shilingi bilioni 4 kutoka serikali kuu na bilioni 1 ni makusanyo ya ndani.
Lugha yetu, alama za tunu zetu, ardhi yetu, urithi wetu, zilikofichwa mali, akulinde Mola, akulinde.
Katika ujenzi wa miundombinu ya barabara, halmashauri ya manispaa ya Ubungo imeshuhudia mradi wa barabara wa njia 8 kutoka Kimara mpaka Kibaha wenye urefu wa kilomita 19.2 ambapo ulikamilika Juni 22, 2022. Kulingana na usanifu wa awali, mradi huu ulijumuisha ujenzi wa njia 6, yaani tatu kila upande, zenye urefu wa kilomita 19.2. Pia ulihusisha ujenzi wa njia za maingilio yani access road, njia za watembea kwa miguu, makutano yenye taa na barabara za mizunguko. Kazi zilizoongezwa ili kuboresha ufanisi wa mradi ni kujenga madaraja mawili ya juu eneo la Mbezi Mwisho kwa Yusufu ili kupunguza msongamano uliojitokeza baada ya kufunguliwa kituo cha mabasi cha Magufuli. Pamoja na hayo, kulijengwa pia barabara za maingilio kwenda kituo cha mabasi Magufuli na kujengwa barabara za maingilio kwenda ofisi za mkurugenzi na mkuu wa wilaya ya Ubungo. Mradi huo pia ulihusisha ujenzi wa vituo vya daladala eneo la Kibamba ili kutoa huduma kwa watu wanaokwenda katika hospitali ya Mloganzila. Taa za kuongoza magari ziliongezwa maeneo ya makutano na pia kuliongezwa taa za barabarani kwenye makutano na kwenye daraja la waenda kwa miguu. Mradi huu ulitumia zaidi ya shilingi bilioni 218 hadi kukamilika kwake. Na sasa mradi wa upanuzi wa kipande cha barabara ya Morogoro kutoka Ubungo hadi Kimara Mwisho tayari umeanza.
TANROADS inasema shughuli hiyo itadumu kwa kipindi cha miezi 18. Mradi huo ulianza kutekelezwa na kampuni ya Kichina ya SRBG tangu mwezi Novemba 2023. Mradi huo unatarajiwa kukamilika ndani ya miezi 18. Lengo ni kukamilisha kipande hicho chenye njia 6 kilichobakia kufikia barabara 8 hadi Kibaha mkoa wa Pwani. Ndani ya kipindi cha miaka 63 ya uhuru, barabara za ndani pia zimeboreshwa kwa viwango tofauti, hivyo uhuru wetu unamaanisha mafanikio makubwa ndani ya wilaya yetu ya Ubungo.
Tanzania ya jana ilitengenezwa na wajana, tumeifaidi leo kwa kazi waliofanya. Tuwatengeneze wale wajao waikute iko salama. Tanzania ya neema.